Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mi pia niko poa. Karibu katika channel ya Maya. Na kama mgeni, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri zaidi kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika tiba nitakupa somo nzuri sana kuhusiana na asali na tangawizi kwa mwanaume na mwanamke, jinsi gani ilivyo na manufaa. Ukiachana kwamba na asali ni tiba katika mambo mbalimbali ikiwemo maradhi, lakini pia asali ni tiba nzuri katika mapenzi, lakini pia asali hutumika katika tiba asili na ni dawa nzuri sana na inasaidia. Lakini pia tangawizi ni kiungo muhimu ambacho husaidia kuondoa maradhi mbalimbali katika mwili, lakini pia unapokitumia katika chai hukuongezea hamu ama ladha katika chai yako na kuweza kuifurahia. Lakini pia tangawizi katika tiba ni nzuri, na leo katika tiba yangu nitakufundisha jinsi gani utakavyoweza kutumia tangawizi na asali kuongeza msisimko wa tendo la ndoa na kuweza kukupa raha, raha, raha zaidi. Na kabla sijaendelea na somo langu, nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba kama hivi kuonyesha kwamba umependezwa na somo langu. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya ukiwa na tangawizi pamoja na asali kuweza kupa msisimko wa tendo la ndoa, lakini pia kuweza kukusaidia kuwa na nguvu za kutosha kwa wanaume, lakini pia kwa mwanamke kuweza kukupa hamu na kusisimka zaidi. Kuna baadhi ya wanawake mnakuwa hamna hamu ya tendo la ndoa, lakini pia sehemu zenu za uke zinakuwa ni kavu, na hii husababishwa pia na kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu unapokuwa na hamu ya tendo la ndoa mwanamke, sehemu ya uke wako inakuwa na majimaji na inakuwa na utelezi ambao ni maalum kwa ajili ya kufanya kile kitendo. Lakini kama uke wako utakuwa mkavu sana, pia nao ni dalili ya kwamba hauna hamu ya tendo la ndoa, ndio maana unapatwa na hali kama hiyo. Sasa nikianza kwa upande wa wanaume, tangawizi kama tangawizi, jinsi gani unavyoweza kuitumia katika tendo na kuweza kukupa msisimko zaidi. Utachukua tangawizi yako kama hii, kisha utaimenya vizuri, utakata kipande kidogo, utaimenya vizuri, na baada ya kuimenya utatafuna kile kipande cha tangawizi, utakitafuna vizuri na kutema makapi yake, utameza maji yake tu. Baada ya kutema maji yake sasa utatakiwa kula kijiko kimoja cha asali na usinywe maji mpaka nusu saa itakapopita. Baada ya kunywa maji nusu saa ikishapita, nenda kafanye hicho kitendo chako. Yaani kwa mwanaume ambaye ulikuwa unawahi kufika kileleni, lakini pia kwa mwanaume ambaye una matatizo ya nguvu za kiume, tumia dawa hii mara kwa mara, utakuja kunipa matokeo. Tafuna tangawizi na baadaye tumia asali na kukaa nusu saa bila kuweza kunywa maji, na kisha uende ukafanye kile kitendo. Yaani utakuwa na nguvu za kutosha, lakini pia unaweza kutumia dawa hii mara kwa mara. Lakini tukija kwa upande wa wanawake, kwa wewe ambaye huna hamu kabisa ya tendo la ndoa, lakini pia uke wako umekuwa ni mkavu sana na hujui jinsi gani utakavyoweza kutatua tatizo lako, tumia asali pamoja na tangawizi. Kwa mwanamke utakachokifanya ni kuchukua asali yako kama hii hapa, asali kama hii, utaisaga vizuri na kuchemsha pamoja na maji kikombe kimoja. Baada ya kuchemsha pamoja na maji kikombe kimoja, utatia, usitie asali, usitie sukari, samahani, usitie sukari, usitie chochote. Chemsha tangawizi ikolee kabisa katika kikombe kimoja. Iache ichemke vizuri, na baada ya kuchemka toa, chuja, utaacha kidogo, utatia asali vijiko viwili, kisha utakunywa mchanganyiko wako huo. Kama ulikuwa una tatizo la kutokupata hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kama una tatizo katika uke wako kuwa mkavu sana, itakusaidia wewe kupata hamu ya tendo la ndoa. Kwa sababu unapokuwa na hamu ya tendo la ndoa, lazima uke wako utakuwa na utelezi. Sasa kama hauna hamu ya tendo la ndoa, ni dhahiri kwamba huwezi kupata utelezi katika uke wako. Kwa hiyo utatumia hii tangawizi pamoja na asali. Baada ya kuchemsha hivyo, utakuwa unakunywa, utakunywa kwa mara moja hapo hiyo dawa yako, na utabaki ukisikilizia matokeo wakati wa kwenda kufanya tendo la ndoa. Utakuwa na hamu ya tendo la ndoa, lakini pia utahisi raha na utamu zaidi. Hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia asali pamoja na tangawizi katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Ni tiba nzuri na inasaidia sana. Muhimu hakikisha unafuata masharti, lakini pia kuitumia kwa makini zaidi kuweza kufaidika nayo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, lakini pia usiache kulike sehemu ya vidole gumba kama hivi ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri. Pia usiache kushare, ukalike kuhusiana na kile ambacho umejifunza na mambo yakawa mazuri kabisa. Bye.